Mahakama ya Mombasa imempa seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko muda wa miezi 2 kumfikisha kiongozi wa kundi haramu la MRC katika mahakama hiyo. Sonko aliyefika mbele ya Jaji Daniel Ogoti aliiomba mahakama kupewa muda zaidi ya kumpata au kupata habari kuhusu Mwamnuadzi Omar kabla ya kumfikisha mahakamani.
Alipofika mbele ya mahakama ya Mombasa, seneta wa Nairobi Mike Sonko Mbuvi alitakiwa kutoa taarifa kamili kuhusu kiongozi wa kundi haramu la Mombasa Republican Council maarufu kama MRC, Omar Hamisi, ambaye amekuwa akikosa kuhudhuria vikao vya mahakama.
No.
Have you made headway in trying to know where he is? And
I will cooperate with the court and the prosecution to look for him, because the last communication I had that he was sick.
Yes.
I see the family is present in court today. The wife is here, the daughters, the sons are here.
Sonko ambaye alisimamia dhamana ya viongozi wa MRC aliomba mahakama kupewa muda zaidi wa kumwasilisha kiongozi huyo wa MRC, ombi lililokubaliwa na jaji aliyempa Sonko muda wa miezi 2. Jaji Douglas Ogoti hata hivyo alitoa agizo la kukamatwa kwa kiongozi huyo pamoja na wengine 9 wanaotuhumiwa kuwa na vifaa haramu. Viongozi hao walishtakiwa baada ya kuhusika katika visa vya uhalifu mnamo tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2012 katika kaunti ya Kwale. Kesi hiyo itasikizwa mnamo mwezi wa Novemba tarehe 23 mwaka huu.